Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa jina naitwa Farida Hamisi, mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Tunda la Roho. Kikundi chetu kimeanzishwa mwaka 2021. Lengo ya kikundi hichi ni kusaidiana kwenye shida na raha. Wazo, kulikuwa kuna mikutano ya semina, tulikuwa tunakutana, tunaelimishwa jinsi ya kuishi na watoto wenye changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo tulivyokuwa tunakutana mara kwa mara, tunapokutana ndio wazo likapatikana pale pale. Maanake mara nyingi tulikuwa tunakutana tu kwenye semina. Tukasema hivi, kwa nini tusikae tuwe kitu kimoja? Ndo tukaanza kukaa, ndo kuanzisha na hichi kikundi mpaka leo tumesimama hivi. Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi.
Je, wakati mnaanzisha kikundi mlikuwa na wazo la kuanzisha na bustani pia?
Tulianza kidogo kidogo mpaka sasa hivi tumefikia hapo. Maana tulianza tu na matuta mawili, tunaenda tena matatu, tunaenda manne, mpaka sasa hivi matuta yamefika karibia 10 na.
Je, ni kwa kiasi gani mmefikia kwenye kutimiza lengo la kuanzisha kikundi hiki?
Lengo bado. Bado. Lakini tunaomba Mungu atusaidie ili tufike kwenye lengo letu. Wito wangu tunaomba wamama wenye watoto wenye changamoto wasiwafiche. Watoto walemavu wana haki kama watoto wengine, wanahitaji kusoma na mambo mengine. Wasiwafiche, wasiwatenge, wasiwabague.
Naitwa Mwadawa Abdalla Kiseo, ni katibu wa kikundi cha Tunda la Roho ambacho ni kikundi cha wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum. Shughuli za kikundi ni kama hivi: ulimaji wa mboga mboga kwa ajili ya kujikimu ili tuweze kuhudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum. Kikundi kina wanachama 16 ambao tunashirikiana wote kwa pamoja katika shughuli zetu hizi za mradi wetu huu wa kilimo cha mboga mboga. Katika hao wanachama 16, watoto tunaowahudumia wenye mahitaji maalum ni watoto 17, ambapo kuna mmoja mwenzetu ana watoto wawili wenye mahitaji maalum.
Kwa jina naitwa Jotham Jacobo, ni mtunza hazina wa kikundi cha Tunda la Roho.
Wewe ni mtunza hazina lakini tumeona kwenye kikundi upo peke yako. Je, mwamko kwa upande wa wanamume kujiunga na kikundi hiki upoje?
Hapana, sijihisi kutengwa, ila tu kiuhalisia hao wamama ambao niko nao kwenye kikundi wanapitia mazingira magumu sana, kwa sababu walio wengi huwa wanapopata mtoto mwenye changamoto yenye mahitaji maalum, huwa wazazi wa kiume huwa hawaonyeshi ushirikiano kutokana na majukumu ya mtoto mwenye changamoto ya ulemavu kama huo, huwa wababa wale wengi huwa yani sinisemeje, yani huwa wanaogopa, wanakimbia. Wito wangu kwa jamii, ningeomba wakina baba wenye watoto wenye mahitaji maalum wasiwafiche ndani, wawatoe, na ikiwezekana waje wajiunge na kikundi chetu cha Tunda la Roho ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuijenga jamii.
Kwa jina naitwa Mary Musa Eliudi. Mimi ni mkazi wa mtaa kata ya Nkungu. Pia mimi ni mmojawapo wa wazazi, pia ni mwenyekiti msaidizi katika kikundi hiki cha Tunda la Roho. Mimi kwa kweli nilisukumwa tulivyoitwa kwamba kuna semina ya ufundishaji jinsi ya kuishi na watoto wenye changamoto ya ulemavu. Nilivyoenda kuhudhuria ile semina, ile semina kwa kweli ilinifurahisha na ikanigusa na ikanipendeza. Na ndio maana tukaamua kuanzisha hiki kikundi cha Tunda la Roho kwa ajili ya kuwalea watoto wetu na kupeana ushauri, pia na kutembeleana endapo tunaenda hata kwa mmoja wetu ambaye ana mtoto mwenye changamoto ya ulemavu, tunaenda kupeana ushauri ni jinsi gani tunaweza kuwalea hao watoto. Pia hata kupeana, unakuta hao watoto waga wana changamoto nyingi. Kila unavyokucha leo anaweza akabadilika akawa hivi, Lakini kama kikundi nakifurahia hiki kikundi kwa sababu tunapeana mawazo ambaye kuwaendeleza watoto wetu hata juu ya masomo. Kwa kweli kikundi chetu tunawapenda watoto wetu na pia tunawapenda hata watoto ambao wako nje ya kikundi chetu, kwa wale watoto ambao wenye changamoto ya ulemavu. Ingawa hata ninaweza nikamkuta sehemu mtoto kama huyo, kulingana na zile semina ambazo tumepewa, na mimi naweza kutoa semina pale kwenye ile nyumba juu ya yule mtoto. Kabla ya kujiunga na hiki kikundi hiki ni changamoto nyingi. Cha kwanza nilikuwa sielewi hata mtoto wangu mwanga nitamfanyeje, maana nilikuwa nimemweka tu nyumbani, sikuelewa ya kwamba nifanyeje, nikawa naishi naye tu nyumbani. Lakini baada ya kupata ile semina na kujiunga kwenye hiki kikundi, nimeona kuna faida kubwa na kuna mwamko mkubwa ambaye mtoto wangu sasa hivi yuko darasa la 5 anasoma, na pia yuko vizuri kiasi chake, yuko vizuri kiasi chake.
Wito wako kwa jamii juu ya wazazi ambao bado hawajafanikiwa kujiunga au kuunda vikundi kama hivi wenye lengo la kusaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Mimi kwa ushauri wangu ya kwamba na washauri ya kwamba wale watoto popote pale, wazazi ambao wana watoto wenye changamoto ya ulemavu wasiwafiche ndani, pia waone ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna wazazi ambao wanaona aibu ya kuwa watoto wao, yani kuwaonea aibu ya kwamba jamii itamuonaje kwa sababu ana mtoto mwenye changamoto ya ulemavu. Lakini yeye ajiweke kuwa huru. Hiyo tunajua ya kwamba hiyo ni mipango ya Mungu kuwa hivyo huyu mtoto. Na Mungu mara nyingi waga anasema kwamba ampe, yani wewe huo unapewa kizima, kibaya ampe nani? Kwa hiyo wasijionee aibu wala wasione ya kwamba dunia imewatenga au jamii imewatenga. Hapana, yale ni mawazo hafifu. Mimi ninachowashauri ya kwamba wale watoto wawatoe nje. Pia hata wakipenda kuna nafasi katika kikundi chetu cha Tunda la Roho, wanaweza wakaja kujiunga, aidha wanaweza wakatafutana wenyewe kwa wenyewe wakaweza kuunda na wenyewe kikundi chao ili kuweza kuwasaidia watoto wao.